Karibu sana popote pale ambako wewe unaungana nami sasa, na pasina shaka yoyote wewe unanipokea kwa sauti ya usikivu wa hali ya juu, ama unaweza ukanijuza unanipateje pia hapo ulipo, na uniambie pia uko mkoa gani, kama ni Dar es Salaam, Arusha, Tanga, Kilimanjaro, ama unapatikana Mwanza, Dodoma pia unaweza ukanijuza, ama ni mkoa gani popote pale ambako upo. Kama pia unapatikana katika mikoa ya Kigoma na pengine ama katika kanda tofauti tofauti, unaweza ukanijuza pale ambako wewe sauti hii inakufikia moja kwa moja. Lakini pia kama uko nje ya Tanzania, kwa maana kwenye mataifa tofauti na Tanzania, kuna watu wanapatikana Oman, kuna watu wanapatikana Kenya na maeneo mengine ya Afrika Mashariki, lakini pia Afrika ya Kati na kwingine kote. Karibu sana. Unafahamu kuhusiana na taarifa ya Kariakoo Derby, eh? Na kwa kiasi kikubwa ndio taarifa iliyokuwa imetawala sana, kwa maana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hata kwenye vyombo mbalimbali rasmi vya habari, kwa maana vyombo vya television, lakini pia kizungumza hata kwenye vyombo rasmi ikiwemo radio, ilikuwa ndo taarifa kubwa ambayo imeteka, na katika mitandao ilikuwa ndo taarifa ambayo watu wanasubiri matokeo, na kama mpaka muda huu napozungumza ingewezekana kuna matokeo ambayo yangekwisha kupatikana, na mwisho wa siku ni kwamba limetokea sekeseke ambalo halikueleweka sana. Awali walitoa taarifa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania ya kwamba wamepokea maelekezo kutoka kwenye Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo hapa nchini waahirishe mchezo huo mpaka pale saa 11 ama kuusogeza kutoka saa 11 mpaka saa 1 za usiku. Ilipofika mishale ya saa 11, Young Africans kama ulivyo utaratibu wao waliingia uwanjani na kuendelea taratibu zingine za mazoezi za kujiandaa ama kufanya warm up kwa ajili ya mchezo huo. Wao walikuwa wanataraji kwamba utachezwa muda huo, na mara baada ya dakika 15 kuona kwamba timu pinzani haikuweza kuingia, basi waliamua kuondoka na kurejea vyumbani na baadaye kuondoka kabisa katika eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kupanda gari lao na kurejea kambini ama hotelini pale ambako waliweza kutokea. Sasa mara baada ya hapo ni kwamba Simba walikuja katika muda sahihi nao kujiandaa katika muda ambao serikali kupitia TFF iliweza kutangaza kwamba mchezo huo ungeweza kuchezwa saa 1, nao waliingia saa 11 kwa ajili ya kufanya warm up, maandalizi hapa na pale, kisha kuingia kwenye pambano rasmi la watani wa jadi la Mei 8 ambalo limeingiwa na mchanga, ni sawa na kitumbua kilichoingiwa na mchanga. Na mwisho wa siku pambano hilo, wakati Simba wakiendelea kufanya warm up kwa maana ya maandalizi ya mwisho ya mchezo, ilitangazwa rasmi ama ilitoka taarifa rasmi kwamba mchezo huo umeahirishwa. Hii ni kwa sababu wapinzani kwa maana ya waliokuwa wageni kwenye mchezo huo Young Africans walikuwa wameondoka kwenye mchezo huo na hivyo kusababisha kanuni na taratibu mbalimbali kuweza kuahirishwa. Sasa taarifa hiyo kuhusu nini kitakachofuata mara baada ya kuahirishwa hakuna anayejua. Mimi na wewe bado hatufahamu, lakini twende moja kwa moja kwenye taarifa ambayo sasa nayo rasmi mara baada ya yote hayo kukuelezea kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Sasa taarifa ya Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee kompyuta, ambaye kwa kiasi kikubwa huyu ndo ofisa habari ama ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, aliweza ama ameweza kuandika andiko ambalo ni refu kidogo, na kama litazingatiwa basi huenda tukapata suluhisho ya kile kinachoendelea. Lakini kabla sijaingia huko, nikujuze tu Simba wanataraji kuondoka nchini siku ya Jumatatu kuelekea Afrika ya Kusini pale kwa Madiba Johannesburg kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao utachezwa tarehe 15 mwezi huu, na hivyo watakuwa kuondoka siku ya Jumatatu kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mwisho, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wana adapt na kuweza kuyazoea mazingira. Na hii nimeisikia kutoka kwa kocha Didi Gomes da Rosa mara baada ya kuahirishwa mchezo huu, ambaye yeye mwenyewe pia ameonyesha kufedheheka, lakini pia kutokufurahishwa na kile ambacho kimechukua nafasi. Hata sie ambao tulikuwa tunatamani kuweza kufuatilia taarifa hiyo imeweza kuwa fedheha, lakini pia imeweza kuwa kero kwa baadhi ya watu waliosubiri kwa muda mrefu. Ikumbukwe limeahirishwa kwa muda mrefu na leo ikaahirishwa masaa na watu wakasema watasubiri, lakini mwisho wa siku imeahirishwa tena. Haji Manara ameandika, mawazo yangu binafsi kama Haji Manara, bunge liingilie kati sakata la mechi ya leo baina ya Simba na Yanga. Kabla ya jambo lolote lile kuendelea, iundwe kamati ya kibunge ijiridhishe kuhusu jambo hilo lililotokea leo ambalo limeacha maumivu makubwa kwa mashabiki wa soka nchini zaidi ya 40,000 ambao walishalipa viingilio vyao ili kuangalia mechi hiyo. Lakini pia zilikuwa zimejiandika kuangalia game hiyo, na kwa kiasi kikubwa Likuwa dimba limechafuka taswira kwa maana ya nchi nzima, kimataifa, ukizingatia nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimejiandaa kuangalia game hii. Baadhi ya hadidu za rejea za tume hiyo huru ziwe hizi. Nini kilisababisha mechi hii kusogezwa mbele kwa masaa mawili? Why game ya Young Africans na Azam pamoja na Yanga na Biashara ya Mara ambazo zote nazo zilisogezwa mbele masaa mawili zilichezwa, ila hii ya leo imeshindikana kuchezwa? Uwazi wa kile kilichosababisha mechi isogezwe mbele kwa masaa mawili. Kwa nini Young Africans muda mchache baada ya taarifa hiyo kutolewa walitoa taarifa ya kuonyesha kutaka kugomea mechi hiyo? Je, kwa nini ugomeaji huu wa leo usiwe katika mechi za Azam na Biashara? Na kama serikali ilikuwa na sababu ya msingi ya kusogeza mbele muda wa mechi kisha kuiarifu TFF na shirikisho hilo kuviandikia vilabu vyote barua, kwa nini Yanga pekee wagomee? Na kama wamegomea, why Simba hawakupewa ushindi? Je, hakukuwa na mbinu za makusudi za kuahirisha hii mechi? Kama ilikuwepo, na nini kitaendelea? Nani atalipa gharama ambazo klabu zimeingia kujiandaa na mechi hii? Na ni nani atalipa gharama za Watanzania waliolipa viingilio vyao sambamba na gharama za wale waliotoka nje ya Dar es Salaam, wako waliotoka nje ya Tanzania, wako waliotoka nje ya Dar es Salaam, kwa maana kutokea Mbeya, Kilimanjaro, maeneo ya Arusha na maeneo mengine tofauti tofauti, wakitumia gharama kubwa kuisubiri mechi hii Dar es Salaam. Hili jambo lisichukuliwe kirahisi rahisi sana, maana limeacha maswali mengi ambayo Watanzania waliolipa viingilio vyao na wale walionunua vifurushi vya Azam TV wanapaswa kujua, lakini pia limetia doa ligi yetu ambayo kwenye siku ya karibuni imekuwa maarufu kote barani Afrika. Bunge la Tanzania la watu linao wajibu wa kusimamia kero za Watanzania kama hizi za leo, ni wao pekee kwa sasa wanaweza kuja na majawabu sahihi juu ya kadhia ili iliyoweza kuwaumiza Watanzania wengi. Hii imeandikwa na Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii, lakini wako wachambuzi mbalimbali nao pia wameandika mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwenye mchezo huu na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuwa na taswira ya aina yake. Jaribu kuona maoni ya wachache kabla sijamaliza, kuweza kuona wale walioweza kuandika. Huyu anaitwa Dijaro Arungu, ni mtangazaji maarufu wa TBC, anasema umenena kaka na kuunga mkono. Official Mickey anasema mtajua hamjui. Manoth anasema Tanzania football failure, kwa maana TFF, ndivyo alivyotafasiri yeye. Komo anasema Haji, yani bro hapo leo umeongea haujaropoka. Sijajua huwa anaropoka nini. J Kasanga Manyika anasema walichotufanyia TFF ni sawa na kulipia lodge. Bana we. Huyu mwingine anaitwa Jose anasema mimi naona waziri mpaka sasa. Kanzaga Jenson anasema tutafungiwa na FIFA. Karibu Tanzania, nchi yenye amani. Haya ni baadhi ya maoni ya wachache kati ya wale wengi waliofanikiwa kuweza kuiacha maoni yao hapa. Una nafasi pia kuweza kuniandikia moja kwa moja kupitia hapa kwenye uwanja wa comment wa Dream Online TV, nami pia nitapitia na kuweza kuona kile ambacho wewe kwa kiasi kikubwa umeweza kukiandika ama unachokifikiria kutoka kwenye akili yako. Mwisho wa siku tu usikiuke zile taratibu, kanuni pamoja na sheria za kimitandao. Wako baadhi ya watu ambao na wenyewe pia wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti ya mashabiki, baadhi ya watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii wameandika maneno yao, lakini moja kati ya maoni ambayo nimeyashuhudia na nimeyapata kwa haraka ni maoni ya Zitto Kabwe. Huyu ni mwanasiasa mkongwe, naweza kusema hivyo, ama wa upande wa upinzani, anaweza siwe mkongwe, lakini upande wa upinzani ambaye amejizolewa maarufu mkubwa barani Afrika, Afrika Mashariki na hapa nchini kwetu Tanzania. Amesema nimesikitishwa sana na uvuruguaji uliofanywa katika mechi ya leo ya Simba na Yanga, naunga mkono maamuzi ya Yanga kutokutii mabadiliko na uamuzi wao kujasiri. Natarajia kuwa waliohusika na kadhia hii katika wizara na TFF watawajibika ama kuwajibishwa kwa kuharibu furaha ya umma katika michezo. Kutoka kwenye Twitter nzito kabisa ya Zitto Kabwe mara baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa Simba na Yanga. Haya ameandika, na hii ni mara baada ya kuweza kuahirishwa kwa mchezo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie hapa. Mara baada ya hapo nitakuwa nayasoma moja kwa moja. Tembelea Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la Kevin Novat. Baada ya hapo tutapatana na kupeana baadhi ya updates zingine tofauti tofauti, lakini pia unaweza kutufollow kwenye Instagram kama Dream.